Tumeelezwa katika kipindi cha kwanza kuwa ilmu ghaib kihakika yaenda kwa daraja, kisha yafika katika daraja ya juu kabisa ambayo yabaki kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunavyoona sivyo wote tunavyoona sawa. Kuna wengine mpaka wavae miwani ndio waone kile kilichokuwa mbele yao. Tunachokisikia hatusikii sawa. Kwa hivyo tunatofautiana katika zile hawas al-khams, zile common sense tulizokuwa nazo, na hizi ni mojawapo za ghaibu ambazo tuko nazo. Ghaibu kwako sio ghaibu kwangu, wa hakadha. Lakini neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, nini maana yake? Fadilata al-Ustadh, Mwenyezi Mungu anatuzungumzia katika Qur'an al-Karim, wa indahu mafatihul ghaib, funguo za ghaibu anazo yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, la ya'lamuha illa hu, hakuna anayezijua isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na hapa tumesema kuna ghaibu nayo wewe hauna. Hii ni ghaibu ipi inayozungumziwa hapa?
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Bila shaka wala hakuna khilafu katika hilo kuwa funguo za ghaibu anazo yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa indahu, ziko kwake mafatih alghaib.
Anazo yeye Mola Subhanahu.
Lakini kuwa funguo za ghaibu ziko kwake haimaanishi kuwa hamfungulii amtakaye. Tunaona? Na ndio maana ikaja katika aya nyingine, illa man irtadha min rasuli.
Min rasuli, ndio.
Semaje mwanzo wa aya? Alimul ghaibi.
Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada.
Naam, alimul ghaibi, mjuzi wa ghaibu, fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, amdhihirishi ghaibi yake yote, illa man irtadha min rasul.
Illa man irtada min rasul.
Ukiangalia mwanzo wa aya utaona kuna umum, kwa hadhihirishi yoyote, lakini baadaye kumekuja kupatikana takhsisi kwa kupitia istithna.
Istithna.
Naam. Illa man irtadha min rasulina, na hii wanaita ni amun makhsusun, lakini takhsis yake ni muttasil, sio munfasil. Illa man irtadha min rasul, yule atakayemridhia katika mitume, atakayemridhia katika waja wake, anaweza kumpatia ilmu alghaibi kama hiyo. Kwa hivyo hii inatudhihirisha kule kwenye mafatih kwa fungua nazo yeye kweli, lakini anaweza kumfungulia mtakaye.
Ndio, lakini anaweza kumfungulia yeye.
Haimaanishi kuwa hawezi kumfungulia mtakaye, lakini lazima turudi pale pale kufahamu kuwa yeye akitaka ndo atamfungulia kwa kiwango atakachotaka.
Ndio anachokitaka yeye.
Pia haimaanishi akimfungulia mtu ndo anamfungulia kila kitu, la. Kwanza atake yeye mwenyewe, pili nani aliyemchagua akataka kumfungulia, tatu ni kiwango kipi ambacho kwamba atamfungulia.
Atakacho.
Ndio maana baadhi ya maulama wakasema itapendeza vizuri tukisema fulani sio alima alghaib, amejua ghaib, iwe tutasema ulima alghaib, amejulishwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio alimfungulia.
Amefahamishwa, amejulishwa.
Na pengine hili litatatua mengi katika mushkila.
Katika mashakili.
So mtu anakuwa na tatizo, anajuaje huyu?
Anajuaje? Ni Mungu amemfungulia.
Hakujua yeye, amejuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Isipokuwa labda tuwe na pingamizi ama tupinge kwa nini Mwenyezi Mungu amfungulie.
Ndio.
Itakuwa na hapo makosa kitauhidi.
Makosa.
Mwenyezi Mungu hapangiwi, afanya litakalo.
Utoto. Fanya litakalo.
Kwa hivyo yeye amemkunjulia, yeye akamfungulia yule anayemtaka. Kwa hivyo alimul ghaib, fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada.
Anayemtaka. Ala ghaibihi ahada min rasuli.
Kwa hivyo tusichukue tu kipande cha aya kile cha mwanzo bila kuangalia huko mbele.
Sehemu ya pili.
Naam.
Saidi hapa hapa, indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu.
Naam.
Anao funguo za ghaibu, yeye ndiye anajua zile funguo za ghaibu.
Naam.
Lakini hivyo hivyo illa man irtada min rasulin.
Ndio.
Rasul, lakini tumeona kuna kama Zarqa uliyamama na wengineo hawakuwa katika rasul.
Ndio.
Ama tutafahamu vipi hii rasul na ni ghaibu ipi ambayo Mwenyezi Mungu awafungulia alowachagua?
Hapa naam, maulama wana maneno rasuli wanasema haifungiki tu kwa mtume, kwa sababu wana kama unaambiwa yote yule ambaye kwamba atakwenda katika mfumo wa mitume atapatwa na nasibu ya ile wanaopata wao. Yani illa min rasuli ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nafha ya ghaib huwapa wale mitume, sio?
Kwa hivyo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kiigizo chema kwa mtume.
Uswatun hasana,
Kwa hivyo yule ambaye kwamba atamfanya mtume kuwa ni kiigizo chake, akawa anaenda katika kwa kupitia njia yake na mwenendo wake, na yeye nafha anaweza kuipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
mwenendo wake ataipata. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Naam.
Saidi, pengine kuna na aya nyingine, ingawa kuna nyingine itahitajia wakati mrefu, lakini wama tadri nafsun madha taksibu ghada, katika zile elimu ambazo kwamba pengine zimefungwa kwa Mungu.
Naam. Naam. Ndio.
Nafsi ni nakira, hakuna nafsi inayojua nini itachuma kesho.
Ndio.
Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itakufa katika ardhi gani.
Ndio.
Na hii pia tutaifahamu vipi katika hususia ya Mungu ama
Nafsi haijui, lakini Mwenyezi Mungu yajua.
yajua? Naam,
Na yule anayejua akitaka kuijulisha, kuna mwenye kumzuia?
anaweza kujulisha.
Hakuna.
Ndio.
Kwa hivyo wama tadri nafsu, ile nafsi yenyewe kutoka kwake ibtidaan, kuwa mimi kama nafsi fulani, mimi najua nitakufa lini ama nitafanya nini kesho, hilo haliwezekani.
Ndio, ndio.
So hata katika aya aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilipokuja katika aya walau kuntu a'lamu al-ghaiba, lau ningekuwa najua ghaibu. Maulama wasema yani min nafsi, ingekuwa ile ghaibu naijua kutoka kwa nafsi yangu mimi, lakini ghaibu sijui kwa kupitia nafsi yangu, Mwenyezi Mungu ndo hunijuza.
Mwenyewe yani, mwenyewe. Ndio, ndio, ndio. Ndio anayefunulia.
Ushaona? Alafu hapa tutaka tufahamu masala muhimu pia, walau kuntu a'lamu al-ghaiba,
Alghaiba ni istighraq yani.
manake hii ndo aya mara nyingi nashikwa watu kukataa kuwa mtume hajui kabisa ghaibu. Hatuseme kuwa mtume ajua ghaibu yote, lazima tufahamiane kwanza.
Ndio.
Ghaibu ambayo kwamba ni mutlaka anaijua ni Mwenyezi Mungu, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ni ghaibu kwetu, Mwenyezi Mungu anamjulisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Ni Mola Subhanahu. Ndio.
Kwa hivyo akisema walau kuntu a'lamu al-ghaiba, lau ningekuwa najua ghaib, imekuja alif na lam, walau kuntu a'lamu al-ghaiba, sawa.
Ndio, ndio. Alghaiba.
Hiyo naita ni istighraq katika lugha ya kukusanya kila kitu.
Yani kul zote.
Kwa hivyo ile ghaiba ambayo kwamba imekusanya kila kitu ni mutlaq, mtume haijui.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini ile ghaibu ambayo kwamba ni muqayyad, ile ambayo kwamba imejuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaijua. Kwa hivyo wama tadri nafsu, nafsi kutoka kwake yeye mwenyewe haijui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumjulisha mtu kwa wewe utakufa siku fulani, na akawa anajua na mapema.
Ndio, ndio, ndio. Kwa malmah mazuri, walau kuntu a'lamu alghaiba, yani ni ghaibu yote ambayo yote ni ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Yote ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ama kichache katika kile nilichofunguliwa, hakuna mushkila, illa man irtadha min rasuli.
Hakuna mushkila. Naam, ni rasuli.
Kwa hivyo yaingia
Na kule imesema nini katika aya nyingine? Alimul, kwa alif na lam, ghaibi yote anayejua nani?
alimul ghaibi, anayejua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Alimul ghaibi fala yudhhiru ala, mbona imerudi kwa nini?
Ala ghaibihi imekuja kwa ndio, ndio.
Umepata? Alikuwa anaweza kusema alimul ghaibi fala yudhhiruhu, ushaona?
Fala yudhhiru alghaib. Naam, ndio,
Lakini kwa nini ikarudiwa kwanza ghaib na ishatajwa ghaib mwanzo, ushaona? Kuonesha kuwa ghaib ya pili tofauti na ghaib ya mwanzo.
ndio, ndio, ndio.
Kilugha ukitaja ya kwanza bila alif ama ukitaja ya pili ukirudia kwa alif na lam, hujulisha ni ile ile.
Ni ile ile.
So fa'aswa fir'aunu ar-rasula, kwa kuwa shatajwa rasuli ambaye kama Sayyidina Musa.
Ni Sayyidina Musa.
Kwa hivyo fa'aswa fir'aunu ar-rasula ni mtume yule yule ambaye kama Sayyidina Musa.
Yule yule.
Jaa rajulun wa ra'aytu ar-rajula, amekuja mtu na nikamuona yule yule aliyekuja, sio mtu mwingine.
Ndio.
Tofauti na kusema jaa rajulun wa ra'aytu rajulan, ni watu wawili tofauti.
Raaitu rajulan. Naam, watu wawili tofauti.
Lakini hii imekuja kinyume, ya kwanza ndio imekuja kwa alif na lam, ya pili imekuja bila alif na lam. Unaona? Kwa hivyo ile ya pili ni tofauti, kuonesha hii al-ghaib ya istighraqi yake Mwenyezi Mungu, alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi.
Ala ghaibihi ahada.
Sasa katika ile juz ambayo kwamba ni baadhi ya ghaib haidhihirishi illa man irtada min rasul.
Saidi, pengine kwa faida ya talibul ilmi na wengi hufuatiliza, hapa kweli kuna al ghaib, lakini ikija mudhafu na mudhafu ilayhi pia inajulikana katika, yani ni muarraf, yani ni hiyo hiyo itakuwa imetajwa ama hii itakuwa ni tofauti, yani alimul ghaibi, lakini fala yudhhiru ala ghaibihi, ghaibihi ni mudhaf.
Naam. Ndio. Idafa ila maarifa, Kazi yake sio sawa
Na kazi ile ya kwanza.
na ya alif na lam. Alif na lam ndio inayojulisha istighraq, ama kule hakujulisha istighraq.
Ndio, ndio, ndio. Istighraq, ndio, ndio.
Naam.
Aha. Hapa tutakuwa tumefaidika sana. Saidi, pengine kuna swali lingine pia linalohusiana na katika ilmu ya ghaibu. Tumeona wama tadri nafsun madha taksibu ghada mpaka mwisho, wa indahu ilmu saa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ana elimu ya kiyama.
Naam.
Hii nayo vipi? Manake ni ufunguo utakuja kutufungulia katika ile hadithi ya Sayyidina Jibril,
Ipio
katika maswali aliyouliza Sayyidina Jibril katika alamati saa.
alama saa. Marhaba. Wa indahu ilmu saa. Turudi kusema kwa elimu yote iko kwake, ghaibu yote iko kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anaweza kumdhihirishia anayemtaka sehemu katika ile elimu, katika mitume wake ama katika waja wake. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ni katika waliopewa ilmu hiyo yatakayotokea katika yaumul akhir, bali akisema katika hadithi yake hakuna chochote katika ambacho kwamba lam akun raaituhu illa urituhu, kuna chochote ambacho kwamba alikuwa sijakiona isipokuwa nimeonyeshwa, hata aljanna wan nar, mpaka pepo na moto, mpaka masaili ya hisabu, na ameeleza katika hadithi zake nyingi, unaona.
Ndio, ndio, ndio. Nimeonyeshwa Allah.
Kwa hivyo ajua mingi ambayo kwamba yanahusiana na siku ya Kiyama, lakini bado kwa kujuzwa kwa kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio. Ni na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukichukua hii hadithi ambayo kwamba inajulikana kama Ummi Sunna,
Naam. Ndio.
Sayyidina Jibril alimuuliza Mtume Muhammad katika swali la nne, akhbirni ani saa, nieleze ni nini qiyam.
Alayhi Naam. Naam. Naam.
Mtume alizungumza mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il.
Bi'alama min as-sa'i.
Na hili tutalifahamu vipi? Mimi hakuwa mwenye kuuliza ni mjuzi zaidi kuliko anayeuliza. Yaani sote tunajua hii elimu ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa hivyo elimu haikuwa katika upande wa Bwana Mtume Muhammad.
Ndio. Inaweza kuwa kwa kipindi kile haikuwa, kisha baadaye pengine akapewa, kama lilivyotokea katika wakati wa kufariki Abdullah bin Ubay bin Salul.
Okay. Mwenyezi Mungu akamfungulia.
Wakati wa Abdullah bin Ubay bin Salul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibainishia la ta'lamu, humjui.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kuna mambo si kila kitu mtume anajua, kuna mambo ambayo kwamba hayajui, lakini kwanza ulikuwa humjui, sasa tukubainishia huyu ni munafiki na listi ni hii.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Yuko hivi, yuko vipi?
Ndipo pale anamuita Hudhaifa ibn al-Yamani, njoo, hawa ndio munafikuna.
Waandike.
Chona akamhusisha nayo elimu hiyo nani? Sayyidina Hudhaifa. Alikuwa hana mwanzo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala si aib, kwa sababu madamu tumesema al-abdu abd war-rabbu, mja ni mja na Mola ni Mola.
Wa rabbu rabb. Naam.
Aweza kuwa ma kunta tadri mal kitabu wala al-imanu, tumeeleza katika halakat na vipindi vilivyopita.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mambo alikuwa hajui akajuzwa, sio kwa ameumbwa akiwa tayari wajua, amejuzwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala.
Yajua na.
Kwa hivyo anaweza kuwa pale wakati anaulizwa na Jibril, akhbirni ma amarat as-saa, bima al-mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, akhbirni an as-saa, nieleza kuhusu kiyama.
Akhbirni ani saa. Ani saa, naam. Qiyama, naam.
Ambia anayeuliza ajua zaidi kuliko anayeulizwa.
Mal masul.
Kwa wajua wewe kuwa hili ni moja katika mambo matano ambayo kwamba hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Kama yule bwana alomjia Imam Malik akamwambia, nimeota malakul maut, nikamuuliza mimi nitakufa lini, akaniambia hivi. Sasa mimi sikumfahamu, nabakisha siku 5, miezi 5, miaka 5, yani sheria hivi tu. Imam Malik akamwambia anakuashiria aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mambo matano ambayo kwamba hakuna anayejua.
Yamefungia katika elimu.
Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut.
Bi ardhin tamut. Saidi, katika hadithi hiyo hiyo kuna neno pia ambalo muhimu pia tuliashiria.
Naam.
Akaondoka ule bwana Sayyidina Jibril akaondoka. Sayyidina Umar anasema falabithtu maliya, muda wa kukaa. Kisha Mtume Muhammad akaniuliza, atadri mani sail, je, wamjua aliuliza? Sayyidina Umar akasema Allahu wa rasuluhu a'lam.
Na hili linakaririka mara nyingi, ikiwa kitu mimi sikijui, huitegemeza Allahu wa rasuluhu a'lam. Je, tutakuwa tunathubutisha elimu ya Mungu sawa na elimu ya mtume, na yafaa kusema maneno hayo ama haifai? Ni katika shubha ambazo kwamba zatembea.
Marhaba. Naam, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu wa rasuluhu a'lam ni neno ambalo kwamba limethubutu katika hadithi hiyo ya Ummu Sunna na hadithi zingine kama hadithi ya Sayyidina Muadh ibn Jabal, Mtume alipomuuliza atadri ma haqullahi ala alibadi wa haqqul ibadi ala Allah, je, wajua haki za waja juu ya Mwenyezi Mungu na haki za Mwenyezi Mungu juu ya waja? Sayyidina Muadh akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua.
A'lam.
Kwa hivyo ni neno limetumika na maswahaba mbele ya Mtume.
Ndiyo.
Lau lingekuwa linajulisha kuwa elimu ya Mwenyezi Mungu na elimu ya Mtume iko sawa kwa katika level moja, Mtume hangekaa kimya. Baada ya kuyatamka hawa Sayyidina Umar na Sayyidina Muadh, pale pale angerekebisha, kwa sababu Mtume haifai kwake kuchelewesha kubainisha haki.
Angelirekebisha.
La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, wakati kuna haja kubainisha anabainisha pale pale.
Ndio, ndio, ndio. Anabainisha.
Kwa hivyo hilo halimaanishi kuwa mipaka ya ilmu ya Mtume ni sawa na mipaka ya ilmu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu elimu ya Mwenyezi Mungu haina mipaka. Na kama unavyosema maulama kuwa al-ishtiraku fi al-wasfi la yani al-ishtiraka fi nisabihi wa aqdari, kushirikiana katika sifa haimaanishi kushirikiana katika mipaka ya ile sifa. Na ndio maana hata sisi wenyewe tukizungumza kama wanadamu, tukisema fulani kwa mfano Salim ni mwanachuoni ama ni msomi, na Ali ni msomi.
Ndio, ndio.
Je, elimu ya Salim na elimu ya Ali iko sawa?
Wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
Haiwezi kuwa sawa. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hilo jambo la kwanza. Kwa hivyo haimaanishi kwa elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko sawa na elimu ya Mwenyezi Mungu. Pengine mtu atakuja na shubha aseme, lakini hawa maswahaba waliyasema hayo wakati Mtume mwenyewe yuko hai. Sasa Mtume ashafariki, utasemaje? Kwa sababu wakati ule Mtume yuko hai, wamenasibisha kwake ilmu, kwa yani yeye anajua, aweza kubainishia. Lakini sasa Mtume ashafariki, je, inaweza kutumiwa hata baada ya Mtume kufariki? Naam, inaweza kutumiwa. Kwa dalili gani? Kwanza ukirudi katika tafasiri, kwa mfano tafsiri ya Imam al-Baghawi na vile vile tafsiri ya Ibn Atiyya na wengine katika mufassirin wakifasiri kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul.
Naam. Farduhu ila Allahi wa rasuluhu.
Mkigombana mkishindana katika kitu mkiregesha kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Wanataja Imam Ibn Atiyya anasema maulama, baadhi ya maulama katika aya hii maana yake ni kuwa useme Allahu wa rasuluhu a'lam, ndio maana kuiregesha kwa Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wa rasuluhu a'lam.
Na si peke yake, ukirudi kwa mfano kwa al-Imam Adh-Dhahabi, al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu Al-Ulu anasema kwa yule asiyejua jambo atakana aseme
Allahu wa rasuluhu a'lam.
Al-Imam Shawkani katika Nailul Awtar akisherehesha hadithi ya Sayyidina Muadh, kama sijakusema Sayyidina Umar, ambaye kwamba imetaja Allah wa rasuluhu a'lam, akasema hadha min husni al-adabi fil jawab, hii ni katika adabu nzuri katika kujibu.
Naam. Katika jawabu.
Kwa hivyo unapokuwa hujui adabu ni kusema Allahu wa rasuluhu a'lam, wala hakusema imefungwa na wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama.
Allahu wa rasuluhu a'lam.
Bali ukija kwa al-Imam ad-Dumyati katika I'anatu at-Talibin na maneno kama haya vile vile anataja Ibn Hajar al-Haytami katika Tuhfa, anasema wayusannu liman suila amma la ya'lam an yaqula Allahu wa rasuluhu a'lam.
Allahu wa rasuluhu a'lam.
Ni sunna kwa mwenye kuulizwa asichokijua aseme Allahu wa rasuluhu a'lam. Nikimalizia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an-Najdi, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an-Najdi katika kitabu chake katika kitabu Tauhid, akizungumzia hadithi ya Muadh, Sayyidina Muadh ibn Jabal aliposema Allah wa rasuluhu a'lam, akawa anataja faida zinazopatikana katika hadithi hiyo, akasema faida ya 19 ni mtu anapoulizwa asichokijua aseme Allahu wa rasuluhu a'lam.
Aho. Nasema Allahu wa rasuluhu a'lam.
Kwa hivyo ni neno liko na wala halina makosa wala halimaanishi kuwa elimu ya mtume iko sawa na elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na hilo ambalo kwamba halijui mtu mojawapo ni ghaibu, ulijui.
Naam.
Kwa hivyo Allahu wa rasuluhu a'lam.
Allahu wa rasuluhu a'lam.
Maneno mazuri Saidi. Nina tatizo na hili tatizo nitalizungumza kwa niaba ya watazamaji dakika 9 zilizobaki.
Naam. Naam. Marhaba.
Saidi, kwanza ni mashairi yanasomwa na mara nyingi mashairi haya Yanategemezwa kwa wale ashiqin, kwenye mapenzi, hususan na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Na mashairi haya yamerudishwa kwa Imamu Al-Busiri alipokuwa katika hali ya kuzungumza akimweleza Bwana Mtume Muhammad katika kasida yake ya Akram al-Khalqi ma liman aludhu bihi, ingawa na hili pia lina wasiwasi, lakini sitoshika hapo.
Naam.
Amhutubu Bwana Mtume Muhammad katika maneno yake hayo anasema, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam.
Allahumma salli ad-dunya. Ndio.
Pengine kabla ya kutafsiri hizi, huyu al-Imamu al-Busiri ni nani?
Ndio.
Je, alikuwa ni mwimbaji ama ni mshairi ama alikuwa ni faqih, msomi ambaye kwamba anategemewa?
Naam.
Ni nani? Kwanza tujue uzito wake, alafu tukishika maneno tujue tunashika maneno ya nani. Ya Allah yarhamu.
Rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumi fi ad-darain amin.
Naam.
Al-Imam al-Busiri mmoja katika maulama waliopatikana karne 7 zilizopita radhiallahu anhu. Al-Imam Muhammad al-Busiri mwanzo alikuwa ni mshairi kama shuara wengine, kisha baadaye akawa na taaluk na mafungamano na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akasoma na akawa ni msomi, kubaki katika shairi peke yake.
Allahumma salli sallim alayhi.
Na hata ukisoma Burda yake na Hamzia unaona dhauki ya ilmu ambayo kwamba ako nayo radhiallahu anhu.
Dhauq.
Kabri yake inapatikana katika mji wa Alexandria, Masri.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah tulibahatika kumzuru zaidi ya mara moja, karibu na Sayyidi Abul Abbas al-Mursi, naam, na vile vile Sheikh Yaqut al-Arsh na wengineo, mabwana wakubwa wakubwa ambao kwamba walikuwa karibu pale.
Alhamdulillah. Na shekhe lake, ndio shekhe lake.
Al-Imam al-Busiri kisa chake ni kirefu mpaka kutunga hiyo kasida, pengine itahitaji wakati mwingine, lakini alikuwa na taaluk, alikuwa na mafungamano makubwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, akatunga kasida yake ya Burda.
Ndio. Allahumma salli sallim alayhi. Allahumma salli sallim alayhi.
Katika maajabu ya Mwenyezi Mungu ni kwa Burda hakuna sehemu katika ulimwengu ijulikane. Kila unapoenda
Wafahamu, wanaofahamu lugha na wasiofahamu lugha, iko katika yani ndimi zao.
na wote iko katika ndimi zao wanayosoma, kila unapoenda utaipata inasomwa, na kila wiki inasomwa.
Subhanallah.
Sasa ile kupata kabuli, kuenea katika ulimwengu, maanake hakuna kasida iliyopata kabuli kama hiyo. Ile kuenea katika ulimwengu kila pahali na kuwekewa visomo, na si hivyo tu, ikahudumikiwa na maulama wakubwa wakubwa wa umma wamehudumikia Alburda Asharifa.
Ndiyo. Kusherehesha.
Na hapa ndipo tunapopata somo kutoka kufariki al-Imam al-Busiri ama kutoka kuitunga Burda mpaka leo ni zaidi ya miaka 700. Hivi ndani ya miaka 700 hakuna alohisi katika maulama wa umma kuwa hapa kuna shirki mpaka katika zama zetu.
Zama zetu hizi.
Yani sasa ndo wanakuja watu wanaona kuna shirki katika Burda miaka 700.
Ukimaanisha zama zetu ni miaka 30 iliyopita.
Hii miaka ya mwisho tu ya kuhesabika, ndo tumeanza kusikia sauti za kuinuka za kusema kuna shirki katika Burda. Lakini tukiangalia waliotangulia tutapata wamehudumikia Burda, hakuna aliyosema kuna shirki.
Ya subhanallah.
Al-Imam Al-Qastallani ni katika waliosherehesha Burda, na Al-Imam Al-Qastallani katika wanazuoni wakubwa, ni hafidh katika hadithi na ni katika maulama waliosherehesha sahihi al-Imam Al-Bukhari radiyallahu anhu.
Oh.
Vile vile Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami amesherehesha Burda, mwanachuoni mkubwa na faqihi mkubwa katika madhhabi ya Imam Shafi.
Ndio.
Vile vile Al-Imam Al-Baijuri katika maulama wakubwa katika ilmu mbalimbali, ambaye kwamba ana katika vitabu vyake maarufu ni Hashia, Hashiyat al-Baijuri ala Ibn Qasim. Katika maulama wa hivi karibuni ambao kwamba amesherehesha, ambao kwamba sharhi yake ni nzuri, hasa katika upande wa lugha, na Al-Imam At-Tahir bin Ashur mwenye tafsiri ya Tahrir wa Tanwir kutoka Tunisia. Yani tukija tukizungumzia waliosherehesha hawana idadi, na hatuzungumzia watu wa kawaida, maulama.
Ni ulama.
Huyu ni hafidh katika hadithi, huyu ni faqihi katika fiqhi, huyu ni mwanachuoni mkubwa, huyu ni mufassir mkubwa katika tafsiri, katika tafsiri ambazo kwamba utashika kichwa ukizisoma ni At-Tahrir wa Tanwir ya Tahir bin Ashur.
Utashika kichwa na
Katika zama hizi za mwisho yeye na Imam Sha'rawi mashallah ndio walikuwa wanaochukua nafasi za juu katika tafsiri.
Ndio katika ni rijal.
Maulama wamebobea katika lugha, wamebobea katika ilmu mbalimbali, lakini hawakuwa na shirki katika Burda.
Ya subhanallah.
Ajabu, baada ya miaka 700 halikuonekana hilo kwa maulama, likuja kuonekana sana kwa kuna shirki.
Imekuja hapa.
Kwa hivyo kuna tatizo Wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu fil fahmi saqim au min alfahmi saqim. Wangapi ambao kwamba hutia aibu kauli iliyokuwa sahihi, lakini tatizo likaliko katika ufahamu ambao kwamba ndio kwa makosa.
Kumbe tatizo ni katika ufahamu wao. Saidi, Tutachukua mapumziko machache sana.
Marhaba.
Tukirudi tutaangalia ubeti huu, fa inna min judika dunya wa dharrataha. Ndugu mpenzi mtazamaji, na kunasihi, kuna mazuri tu yanayofuatia, ingawa nitafungua simu zetu kuweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Kama una jumbe unaweza kudondosha jumbe zile kupitia social media zetu Facebook na YouTube, na tutazisoma hadhirani inshallah taala. Endelea kuwa nasi.
Miangaza ya Fatwa.